Toa sauti yako, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema tena la ilaha illa Allah, sema tena la ilaha illa Allah, sema tena la ilaha illa Allah. Alafu leo hatutotoa mawaidha. Nimesimama hapa kwanza kuelezea miongoni mwa visa vya mafuta haya, lakini kadhalika jana usiku kuna mwanamama ametupigia simu kwa tukio kubwa lililomkuta, na Allah akijalia baada ya hadhara aje katika gari tuzungumze naye, tuna makubwa. Na kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia asubuhi watakaalumu ya kuangamiza wabaya katika binadamu na majini na wale wachawi wanaotufanyia ubaya. Semeni insha Allah. Mwanamama amepiga simu wakati wa saa 6 saa 7 jana, saa 7 ilikuwa eh? Amempigia simu huyu bwana, anasema anataka azungumze na Sharifu. Yule bwana kwa sababu tuko mbali, ikabidi amtumie namba yangu. Yule mwanamama anampigia simu, anasema shekhe, hapa nilipo mimi ni miongoni mwa watu ambao tuliokutana leo katika hadhara, lakini ulipata kunisaidia kupitia mafuta ya ajabu. Lakini kadhalika kuna jambo la ajabu limenikuta nyumbani kwangu. Nilikuwa nimelala wakati wa saa 6:30, nikaamshwa. Wakati naamshwa, wallahi wa billahi wa tallahi, na kama ninayazungumza haya hayako dhahiri, basi Mwenyezi Mungu alete gharika hapa hapa niliposimama. Sita wakiwa ni wanawake. Katika sita hao wanawake waliokamilika walikuwa ni watano na mmoja ni mtoto mdogo sana, lakini watano waliobakia walikuwa ni watu wazima wa kiume. Semeni la ilaha illa Allah. Walichomwambia yule mwanamama, wakamwambia tumekuona leo ukienda katika hadhara, lakini tunataka tukupe onyo ya kwamba kesho hautakiwi kwenda kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu zetu. Namwambia mama yangu basi tulia, na kama yupo hapa nimesema tukimaliza hadhara aje tuonane naye. Kashakuja inshallah. Yule mwanamama nikamweleza maneno makubwa sana, nikamwambia kwanza, jambo la kwanza, hao wasikushughulishe, hawana lolote. Allah akijalia leo utapata kinga iliyokuwa madhubuti, na utakapokwenda nyumbani kwako, kama watakapokuja tena, basi mimi sio Sharifu na mkutano huu nauua na sifanyi tena mkutano. Kwa hivyo natumia fursa hii kwanza kuwaambia mama zangu na baba zangu mnaokaa katika mji huo, mikanda yenu ifungeni sawa sawa, mkumbatieni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala.